Apology na vitu kibao, lakini Mainda imekuwa na testi tofauti, na I think kwamba DJ XQ kabla hatujamaliza tena itabidi irudiwe. Story lazima irudiwe hii. Bro, you have a nice voice, bro.
Yeah. Shukran sana.
Umeweza kubattle vocalists wengi wa Tanzania, and that's why I think the credit ambayo unapewa mara nyingi sana na watu wote.
Yeah.
Kutunga, watu wanatunga sana tracks, kuandika watu wanaandika sana tracks, lakini the way unatulia kwenye vocal, the way unaweza kufanya presentation ya song, I think this is best.
Yeah. Yeah. No.
Mainda iko tu sawa, au sio?
Yeah, sana.
Kwa nini hukutaka kuwe na collab ya mtu mwingine yoyote yule, ukaamua iwe mwenyewe? Yani kama ni Mainda, Mainda mimi naimba mwenyewe, still bado unaonyesha uwezo.
Hapana, lakini mi nadhani kwenye swala la collaboration ikishaanza nataka nifurulize collab like kama 4 hivi ndo nije tena ngoma yangu mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo nikaona ngoja nimalizie kwanza dude ili hapa litoke, then mambo mengine yafuate.
Nice.
Kwa hiyo watu wakishaanza kuona nimefanya collab ya kwangu mimi nimemshirikisha mtu, wajue kabisa nitashirikisha watu ngoma 4, then nitakuja kufanya mwenyewe baadaye.
Okay.
Yeah.
Vibe ni ipi? Kuna kitu chochote ambacho kinakupa vibe wakati unaenda studio, ama unajiekaje mentality, unajitengenezaje kwamba bana leo naenda kurecord?
Mimi nakuwa najua kabisa kwamba hapa naenda kutengeneza kitu hit.
So unaenda uko fresh to normal.
Mimi naendaga niko normal sana.
You don't smoke, you don't drink, you don't do anything.
I don't smoke, I don't drink, kwa sababu mimi naendaga normal, yani naenda hivyo kwamba oa, naenda studio producer shan. Mimi ukitaka nipate vibe kubwa sana nitumie beat, alafu niwe na vibe, alafu mimi siandikagi nyumbani.
Oh.
Yeah, mimi nasikiliza na naambia producer hiki kitu tutakifanya. Producer anafosigi kwamba andika huko ukija tunamaliza, lakini mimi naambia mimi nakuja kuandikia hapo hapo. Nimeshalikubali ile beat. Kwa hiyo nikifika pale uandishi melodies inakuwa unyama sana.
Okay.
Yani nikifika studio, mimi studio ni sehemu yangu ambayo nasemaga, yani nikifika mimi siendi kuongea, mimi naenda kufanya kitu ambacho kimenipeleka pale. Sijawahi kwenda studio labda sina session niende nipige story.
Okay.
Sijawahi, na sijawahi kuwaza nitafanya hiko kitu. Kwa hiyo mimi natokaga nyumbani naenda studio, either kuna mtu naenda kumwandikia ngoma au kuna collab au naenda kufanya kwangu.
Au unaenda kufanya ya kwako. How do you protect your brand? Kwa sababu kuna darasa kidogo linapita. Ukiuliza kina likes kuhusiana na brand, wakwambia msanii kaa sana ndani, usitoke nje, communication iwe less, simu siku zote.
Yeah. Yeah.
Unajua wasanii ku pick phones, kufanya nini, kuna badilika kabisa, right?
Yeah. Yeah.
Brand yako unaiprotect vipi na unaichukuliaje? Una knowledge ya kutosha kuhusiana na brand?
Mimi nadhani brand kwa mfumo wangu mimi hapa, ama kwa maelewa yangu mimi, sio kama nimefundishwa, naweza nikasema sio maelewa pia. Kwa mujibu wangu mimi, brand ni kufanya hit song. That's a brand, bro.
That's it.
Lakini kutembea, mimi nadhani tunaonaga picha za kina Kanye West nini, wako mabarabarani bro, wale wana brand kubwa sana, lakini they go to street wanatembea, lakini wakisema watoe kitu kinakuwa kikubwa.
They cruise in the streets, nini kinatoka.
That's brand. Yani brand inabidi uwe tofauti na mtu ambaye yuko mtaani. Ukiingia, ukishavaa vizuri, unaweza ukavaa vizuri lakini huna kitu ambacho mtaa unaweza ukaheshimu kwamba mwanangu umevaa hivi, unataka una force kuheshimu, una force kwamba una brand. Kitu gani kinakufanya uishi kwamba brand yako kubwa?
Okay.
Unaambia bwana, nina hit langu. What's the hit? Hii hapa. Ah, hii umefanya wewe kumbe. Mtu ndo anaheshimu kitu ambacho kinafanya.
That's respect in a partner from there.
Mimi ndo nachukuliaga hiyo brand kwa sababu kama kutoka nje natoka, unajua sisi tunasemaga tunakaa ndani, unaweza nani ukapata tatizo, lakini yule mtu ambaye unamlindia brand ndo akaja kukusaidia, unajua. Kwa hiyo mimi si appreciate watu wanaposema brand kukaa ndani au kupokea simu sijui nini. In fact mimi ni mtu ambaye namba ngeni ninavyoingia for the first time naiachaga kidogo hit. Afu nikiona amenipigia mara ya pili huaga nastuka kidogo, naona, ngoja kwanza nipokee nijue nani.
Okay.
Okay, then no, mimi ni mtu fulani, mtu fulani. So okay, kwa sababu sometimes pia unaweza kulinda brand kutopokea simu, anayepiga simu ni mama yako mzazi, kaibiwa simu hiyo sehemu.
Okay.
Inakuwaje? Kwa hiyo I don't appreciate watu wanaposema brand ni kujitenga na watu, sijui kufanyaje. Bra, watu wana brand zao huko lakini hawajitengi na watu, wanatembea mitaani nini. That's brand, wana brand kubwa sana.
That's good.
Yeah.
Can you tell us kidogo wakati unataka kupanda stage, si ndio eh?
Yeah.
This is show promotion imefanyika, everybody go crazy, tunataka tumuone Lody Music on stage na nini.
Yeah. Yeah.
Unazingatia nini?
Ili show iwe bora.
Ili show iwe bora, unajua mtu anayefanya show iwe bora ni shabiki. Unajua show iwe bora, sidhani kama msanii hawezi msanii unafanya show iwe bora
For real? Yeah, for real.
kwa kitu gani?
What if playlist yako ume arrange vice versa? What if hujafanya mazoezi well? What if mentality haujui namna ya kumiliki stage na kujua tools kwamba bana nikifanya hivi na hivi kwa wimbo wangu I think itaenda sawa kwa mashabiki.
Basi mimi nadhani ingekuwa ni hivyo, basi tungekuwa show nyingi sana tunazifanya zile za live ambazo mashabiki inabidi waangalie kwenye TV.
Have you do rehearsal? Huwa una rehearsal before hujafanya nani?
Mimi ni mtu ambaye nasemaga kwamba nikishapewa show, kwanza unavyopewa show mtu ashakuamini. Mtu akupi show kama hajakuamini. Kwa hiyo mtu anakupa show anakuambia kwamba nenda bwana Lody, kuna show hii hapa, njoo ufanye. Amekuamini. So unapotoka pale na kwa labda kuna show Jumamosi, labda leo Jumatatu, nakaa nasema, namwambia tu manager kwamba wewe unaonaje hii show, tufanyaje? Tufanye hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo mimi ninapopanda pale juu, unaweza ukapanda pale juu, track list yako ni kali, ukavaa vizuri, shida ikawa chini kule.
Sure.
Sina, yani sijui niwekaje, lakini shida ikawa kwa the audience ambao wanakuangalia wewe. Wale ukisema nyosha mikono juu, kwa mfano nyosha mikono juu, uhitaji rehearsal yoyote, uhitaji kuvaa vyovyote. Tunyoshe mikono, wasiponyosha wale hamna show.
So why you always raise your hands up? Oh, nyosha mikono juu.
Ile
Ni nini? Tunatafuta ile vibe sasa, yani chatting.
sio vibe tu. Unavyofanya show kali kama ile unavyoamrisha watu kushoto kulia unavyofanya, inaweza kukujengea show nyingine zaidi. Watu wanakwambia jamaa kumbe ana, unajua sisi wasanii watu wanashumu kwamba kwa nini hata hawa labda watu wengine labda tuseme kama mitandao nini wanatumia wasanii kutangaza matangazo yao.
Okay.
Wanajua wana watu, wanaweza akasema watu tufanye hivyo, watu wakafanya. That's why tunavyopanda pale jukwani tukisema kushoto kulia, kushoto kulia, msanii anafanya. Lakini wewe tu sio msanii, unapanda pale juu, oya wanangu kushoto kulia, mtu anakushangaa kwanza, huu nani anatuambia kushoto kulia?
But umenotice kuna hypermans ambao wana uwezo wa ku command stage kutokana na playlist kali na audience ikawa iko ni aje, si ndio?
Yeah. Bwana ukiwa na playlist kali.
So yani msingi wa kukuuliza swali langu ni kuna platforms nyingi, kuna shows nyingi ambazo zinafanyika international.
Yeah. Yeah.
Unaweza kurehearse one month ili ku deliver the best, si ndio eh?
Yeah.
Watu wana rehearse, wanaangalia stage, wanaangalia creativity gani, ama anaweza kwenda kwenye stage ikanipa platform more na nini.
Yeah. Yeah.
That's why you're asking. I think kwamba kwa Tanzania tukiweza kumodify pia hizo stage performances, audience wakawa kwa satisfied, itatutengenezea pia kupata kitu kikubwa kingine tofauti kama stage plays na nini.
Yeah. Kitu kikubwa sana. Yeah. Yeah. Kama kabisa kabisa kabisa.
I think zinaweza kuwa poa.
Sasa hiyo sio kwa wasanii, hiyo kwa waandaaji wa kikitu. Unajua stages
So mnachati nao kuambia kwamba bana, mimi nikija kwenye show nataka E B C D.
sasa unakuta sometimes vile vitu viko chini ya uwezo. Kwa hiyo ndo maana nasemaje, waandaaji wa shows inabidi kuna vitu fulani wa vikopi ambavyo wenzetu wanafanya huko.
Okay.
Kuna zile show labda moto nini, nimeona sasa hivi vipo hivyo vitu. Unajua ukishafanya vile shabiki unajua unamtisha kwamba hii show kabla msanii hajapanda moto haya basi msanii akipanda basi moto wake sio poa.
Kuna kitu kinakuja, fireworks nini, dancers wamepanda, mara taa zimezima imewaka na nini, hayo manuva, si ndio?
Yeah, kabisa kabisa kabisa. Yeah, yeah.
Bana, wakati tunamalizia malizia, I really like conversation, imekuwa sawa, tumepiga story mob, tumeongea vitu vingine kibao na nini.
Yeah.
Unawaambiaje wa Tanzania kuhusiana na Mainda?
Watanzania waendelee kuisikiliza wa stream kwa sababu inapatikana kwenye platform zote wanazozijua wao
Did you get money kupitia digital platforms?
kabisa, na ndio maana naweka nyimbo zangu kupitia digital platforms.
For real?
Mimi kitu ambacho akiniingizia hela sihusikani nacho kabisa. Mimi sio Mchaga lakini ni mtu ambaye napenda sana.
Kuna artist wengi wakija hapa wanasema wewe sio?
Sio Mchaga lakini ni mtu ambaye napenda sana hela.
Ah, okay.
Yeah.
Kuna artist wengi wanasema oh, digital platform, digital platforms, lakini end of the day wanakuja kusema bana, pesa tunayoipata, yani ukiangalia the energy ambayo tunaitengeneza studio, tuna trust mitandao, tunaweka hizo songs, sijui album, sijui EP, and then return inayokuja inakuwa ni very low.
Yeah. Yeah. Hawajapata mtu sahihi.
Oh, you have person ambaye ni mtu sahihi wa kudeal na hivyo vitu.
Yeah. Hivi vitu inabidi, unajua hivi vitu mimi sijui hata kitu, unajua mimi hata leo ukiniuliza unapata.